Yes, siku ya leo klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi wametangaza na kuzitambulisha rasmi jezi zao baada ya kuposti video, kwa sababu siku ya leo walikuwa na mkutano na waandishi wa habari na wakaweza kuongea mengi sana, lakini kubwa zaidi ni juu ya wao sasa kuonyesha wazi jezi zao, na hii ni baada ya kuvuja watu kuanza kusema ndio hizi ndio hizi, wakijaribu kusema bwana hizo sizo feki na nini, lakini mwisho wa siku wakaona bwana watu wameshazijua, kwa hiyo haina haja tena ya kuficha ficha, na siku ya leo wameweza kuzitangaza. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Maneno yalikuwa ni mengi sana bwana kuhusiana na hizi jezi za klabu ya Simba. Bwana, kila mmoja huko mtandaoni alikuwa anajaribu kutengeneza 3D jezi zile, bwana jezi hizi ndizo za Simba, hizi ndizo jezi za Simba na nini. Wakawa watu wanajaribu kubishana, lakini kwenye mkutano ambao alifanya na huyu ambaye sasa ndiye tuseme ni mtu ambaye wameingia naye ubia Simba, Vunja Bei, akasema bwana, jezi ambazo sisi tumezitengeneza mpaka hivi sasa hazijaonekana na mtu yoyote, hata hizo ambazo mnaziona mtandaoni ni jezi tu ambazo watu wamejaribu tu kufananisha, lakini jezi sisi tumejaribu kuzificha na hazijaonekana mpaka hivi sasa, which is watu ambao hawashindwi na mambo bwana, wakasema usituchanganye sisi bwana, mbona tuna watu na tunaweza tukazipata hizo dakika sifuri tu. Baada ya mkutano wao ule bwana, na walitangaza kwamba siku ya Jumamosi ndio kutakuwa na hafla ile ambayo itaweza sasa kuonyesha jezi na watu wakiwa wamevaa na nini na vitu kama hivyo. Lakini wakatangaza tena siku ya jana kwamba siku ya leo watakuwa na mkutano na waandishi wa habari, na watu wakawa pia wameanza kunyapia nyapia na kusema bana, pengine leo anamtangaza mtu ambaye atakuwa ni mhamasishaji pale na afisa habari na vitu kama hivyo, lakini hawakufanya hicho, na badala yake wakaweza kuzitangaza jezi ambazo tayari watu walishapata video zake na wakawa wanaziona. Kwa hiyo yani wakabaki tena mdomo wazi, kwa sababu karibu siku ya jana hata leo jezi ambazo zimetangazwa leo hususan kama hizi nyeupe ndio zilikuwa zinaonekana kwenye hiyo video ambayo ilikuwa imevuja. Na ni jezi kali kimtindo, kwa sababu mimi nimependa hata muundo wake. Kwenye eneo la shingo hapa kwenye kola kuna namna linaonekana jina la Vunja Bei, alafu na upande wa pili tena linaonekana jina la Vunja Bei, alafu katikati hapa kuna Simba, kichwa cha Simba. Kwa hiyo yani kuna namna inaonekana vizuri, lakini pia ina matundu kwenye sehemu hapa ya bega ya nyuma hapa ya mabega, kwenye mgongo, lakini pia kwenye upande humu wa mbavu napo kuna matundu matundu fulani ambayo ni kama nakshi ya kuipendezesha zaidi jezi, na ni moja kati ya jezi kali sana kiukweli. Sijui kwa wewe umezipokeaje, lakini pia ukiangalia mtu ambaye wamempa jezi kuzitengeneza Vunja Bei amezitendea haki kwa kiasi chake, kwa sababu tunafahamu ni mtu ambaye amekuwa akihusika sana na masuala ya nguo na nini, ana maduka yake mengi ya nguo ambayo amefungua sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo nguo pengine anazijua vizuri kama ambavyo alisema K Mziwanda, kwa sababu tulipiga story na K Mziwanda. Huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki, ni mwanadada ambaye sasa hivi anafuatiliwa sana na watu wengi, mashabiki wa Simba wakitamani K Mziwanda basi awe hata msemaji wa timu ya Simba, lakini yeye mwenyewe akiwa hataki na nini. Kwa hiyo story zetu ambazo tulipiga bana, K Mziwanda akasema jezi ambazo Simba wanataka kuzitambulisha, kama utakuwa uko zako kijijini huko huko shamba, zinapotoka tu basi inabidi ukimbilie kwenda kuzinunua, kwa sababu ni jezi bora na ni nzuri kabisa, na kama utavaa jezi ya Simba K Mziwanda bana nakwambia, kama utavaa jezi ya Simba utapewa mke bure, na kama kuna mwingine ambaye amekaa na zagaa zagaa unapewa na nanio na nyongeza. Alafu kama haitoshi unaweza ukivaa hiyo jezi ukaenda zako tu benki na sehemu yoyote ambapo wanakopesha pesa na ukapewa mkopo, yani bila hata masharti yoyote.
Hayo ni maneno ya K Mziwanda, shabiki wa Simba kindakindaki, mwanadada ambaye sasa hivi anafuatiliwa sana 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 na mashabiki wa Simba. The way ambavyo amekuwa akiitetea klabu ya Simba, the way ambavyo amekuwa akiongea na kubishana na watu na vitu kama hivyo. Sasa jezi hizi zimetoka na zimetoka wiki sahihi kabisa, zimeanza kuuzwa leo na tunafahamu kwamba tarehe 19 Simba wana jambo lao na ni tukio la kitaifa kama ambavyo wenyewe wamekuwa wakisema, wao wana Mungu hawana watu. Kwa hiyo ni tukio la kitaifa ambalo linatarajia kwenda kufanyika katika uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 19, ambayo itawakutanisha mashabiki wa Simba pamoja wadau wa soka pamoja hata ambaye pengine sio shabiki wa klabu ya Simba pia. Nafasi ni ya kwako kwenda kuangalia watani wako wanalipi la kufanya, kwa sababu tumeshaona tayari Young Africa wakiwa wamekamilisha wiki yao ya mwananchi, wao wakiwa wameikamilisha japo kwa huzuni kidogo, lakini uwanja ulikuwa umejaa, uwanja ulifurika, watu walikuwa ni wengi sana ambao walienda kushuhudia siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, ingawa walipoteza kwenye mchezo wao wa kirafiki ambao walikuwa wameupangilia siku hiyo, wakiwa wamecheza na timu ya Zanaco wakiwa wamepoteza kwa goli 2-1, lakini kubwa zaidi ni kwamba striker wao bwana, mtambo wa magoli ukiwa umeshinda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Simba ambacho wanaenda kukifanya. Lakini siku ya leo kama we ni shabiki wa Simba, tayari bana jezi zenu zimeshatoka, na ingawa alisema ni Jumamosi, sasa sijajua hii shughuli ambayo walikuwa wanataka kuifanya Jumamosi wataghairisha ama iko pale pale, kwa sababu hawakusema ni shughuli ya wote, lakini ni waalikwa tu pamoja na waandishi wa habari ndio wangepata nafasi ya kuhudhuria. Sasa sijajua kama wameshaghairisha hili tukio la ambalo linafanyika siku ya kesho kama ambavyo walituarifu ama ni vipi. Tuendelee kusubiri tuone ni nini ambacho watakuja kukisema. Yes, bana, wewe kama mdau na shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mtu ambaye unafuatilia mpira ama wewe ni mtani wa timu ya Simba, hebu drop comment yako hapo na uniambie unaonaje hizi jezi ambazo Simba wamezitambulisha siku ya leo. Kweli ni jezi za viwango ambazo timu kama Simba anatakiwa kutumia, ama ni jezi ambazo zimefunika club zote za hapa Tanzania kwa kuwa na uzi mkali, au watakuwa wameboronga? Wewe drop comment yako hapo alafu niambie nini ambacho unakiona kwenye hizo jezi. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo akawa marish kinoma noma. Lakini usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Usiache pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ. Kuna lipi tena?